Simba, Simba. Mwenyekiti wa bodi ya Simba, mwenyekiti wa Simba, wajumbe wa bodi ya Simba, viongozi wastaafu wa Simba, lakini nimemuona Juma Gaddafi yupo, sio kaka yako hayupo, lakini yeye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, lakini mwana Simba. Na viongozi wote, management, kamanda hapa wa polisi na wanachama wote wa Simba na waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, mimi nimesimama hapa, sina mengi sana ya kusema kama ambavyo mmeambiwa, lakini na sina hotuba niliyoandaa, lakini nina ya kusema. La kwanza ni washukuru kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu mkubwa wa Simba. Nawashukuru sana. Nimepata heshima hii ya kuja hapa kuwa nanyi siku ya leo katika mkutano ambao mtapokea taarifa, lakini kikubwa mtafanya uchaguzi mkuu wa viongozi. Na mimi nafurahi kuwa sehemu ya kuwa katika historia hiyo ya kuwa mgeni rasmi katika tukio kama hili. Lakini kabla sijaendelea, ni washukuru viongozi wa Simba kwanza kwa kupata CEO mzuri. Mmepata CEO mzuri anayefanana fanana na yule aliyetoka, kwa maana yule alifanya kazi nzuri, na hata hapa hamjakosea. Imani ni mtu wa mpira, namjua vizuri, veterani mwenzangu, maana nikiwa mbunge nachezea timu ya bunge, tulikuwa tunacheza na NMB, na yeye ni captain kule na mimi captain. Ni mtu wa mpira, hongereni sana. Lakini la pili, baada ya Haji Manara tumepata mtu sahihi, tumepata msemaji mzuri, Ahmed Ally, msemaji la CAF. Kwa hiyo tuwape ushirikiano hawa niliowataja ambao wameingia, Ahmed Ally. Sasa Simba ukimwona tu Ahmed Ally, kwanza anajua kutoa matumaini, hana baya, mtu wa watu, safi kabisa, anajua huyo. Hongera zake. Lakini lingine ni washukuru viongozi, uongozi kwa kufanikisha uchaguzi huu. Nimeona watu nje ni wengi, walioko hapa na walioko nje unaweza kufikiri nusu kwa nusu. Kwa hiyo hongereni sana kwa kufanikisha uchaguzi, lakini niwapongeze wanachama wa Simba kwa mwamko mkubwa mlio nao.
Shughuli ni watu na watu ndo nyinyi. Shughuli ni watu na watu ndo. Kwa hiyo naamini kabisa mmekuja kutimiza jukumu lenu la kikatiba la kupata viongozi na kupata taarifa mbalimbali. La tatu, niwapongeze kwa mafanikio iliyopata Simba. Mimi naamini niliwahi kuja na msemo nasema, ukiwa kijana, ukiwa mnafiki wakati wa ujana wako, ukiwa mzee utakuwa mchawi. Mtu anaweza akasimama hadharani akasema Simba haijapata mafanikio, mchawi. Na lazima mtembee kifua mbele kwamba Simba imepata mafanikio. Mafanikio haya hayajaja tu hivi hivi. Huko watu wanataniana, wanasema mtoto anaanza form 1 mpaka anamaliza form 4, upande wa pili hawajapata kombe. Miaka 4, hayo ni mafanikio. Fainali wala sio shida. Ni swala la kawaida tu, unaona la kawaida tu. Kwamba eti utapangiwa timu gani, sijui kundi gani, sio shida ya Simba. Kwa sababu El Hilal kashafungwa, sijui simu gani kashafungwa hapa. Kwa hiyo hayo yote nawapongeza, ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tusiyabeze, na lazima tufike mahali tuwe wa kweli. Tumtie nguvu mwekezaji Mohamed Dewji, tumtie nguvu. Mimi nataka niwaambie jambo moja. Naomba niwaambie jambo moja. Unajua kujificha, unaweza kusema eti Makala ni wa mwenzetu sio mwenzetu. Sasa hivi mimi nimeshacheza mechi hapa za wabunge wa Simba na Yanga mara tatu. Na nachezea Simba na kocha wangu Kassim Majaliwa, waziri mkuu. Sasa nitajificha nini? Kwa hiyo mimi najulikana ni Simba, lakini ukuu wangu wa mkoa usije ukanifanya nikashindwa kutendea haki timu zingine. Na ndio mlezi wa timu zote, lakini ukiuliza kwa undani mimi Simba. Nasema mafanikio tuliyopata kwa sababu mimi siku zote namsemea vizuri sana mzee wangu Dalali. Ile wakati ule akina Dalali ni viongozi, sisi tulikuwa Friends of Simba. Tulifika tukaa sasa ile bakuli bakuli mpaka Friends of Simba mtu mmoja mmoja anasajili mchezaji wake. Hivyo mimi niliwahi, niwaambie siri, niliwahi wakati fulani timu ilienda kambi Tunduma na Julio, ilibidi nifadhili kule wakati ule. Timu inarudi hapa inatakiwa kwenda Zanzibar, ilibidi nitafute rafiki zangu kuivusha timu iende Zanzibar. Tusirudi huko. Kwao tusirudi huko. Haya mafanikio tuliyoyapata tusonge mbele zaidi. Na hizi habari, kuna mtu anasema tunataka 20B, unafika unakomaa, wewe hata mchango wa kwenye grupu 5,000 utoi.
Kaambiwa hata katoni tu ya maji wapelekee wachezaji Bunju, huna, alafu unasema 20B. Ndio maana huwa anasema ile methali eti mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Sasa akishanyonga haki anaipata wapi? Apewe sasa. Simba. Simba. Kwa hiyo tusibezane. Na mafanikio haya hayakuja tu hivi hivi. Ni nguvu ya pamoja wanachama, uongozi kwa pamoja, bodi, lazima kwa vyovyote tunategemeana, na ndio maana tumefika hapa. Kwa hiyo nimesikia hata kampeni mnavyoziendesha, mimi nasema hivi, pale getini ndio ilikuwa mwisho. Hapa chagueni viongozi safi. Na mkitoka hapa muwe nguvu moja, kwa sababu ndo falsafa ya Simba. Lakini mkiendekeza kampeni za kuchafuana zikaa na makovu, hata baada ya mtu anakuwa kiongozi bado anaonekana kuchafuka, haisaidii Simba. Kwa hiyo tukosoane kwa hoja, tujenge hoja, lakini tuitangulize mbele Simba. Simba kwanza mtu. Nimefurahi siku moja nikasikia kule Bunju uwanja umevamiwa. Sasa kesi ile ilipokuja haraka haraka nikaenda nikaishughulikia kwa kushirikiana na CEO aliyokuwepo, mwenyekiti. Leo uwanja uko salama. Sikushughulikia tu kwa sababu Simba, lakini kama mkuu wa mkoa. Lakini hata historia ya uwanja ule, rais wa awamu ya 4 aliyopita alisaidia kuwasaidia kina dalali wapate pale. Kwa hiyo na mimi niliposikia nikasema kwanza uwanja huu una haki zote, na nashukuru nilipofika pale mkandarasi alikuwepo, nikaagiza kazi ianze, na furahi uongozi umefanyia kazi na uwanja ule uko salama. Juzi nilikutana na Mo wakati anasafiri, akanambia uwanja ule tutaujenga, lakini nataka eneo lingine tupate mkubwa zaidi, tuweke academy tu, nataka kufanya mambo makubwa zaidi ya Simba. Sasa ameniambia mimi, lakini unasikia kwenye mtandao Mohamed kujiondoa Simba. Akili za kuambiwa changanya na za kwako. Kwa hiyo mimi ni waase kwamba tumieni mkutano huu. Maneno mlioambiwa mengi huko, mengi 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 mengi. Hapa chagueni watu watakaoendana na maono tulionao na falsafa ya Simba na mpira, watu wanaojua mpira, wanaijua Simba na wametupa mafanikio. Chagueni viongozi bora.
Ukiwa kwenye matatizo huwezi kupata marafiki. Palipo na mafanikio marafiki wako wengi. Kwa hiyo mimi nataka niseme, chagueni watu ambao watatupa mafanikio. Chagueni watu watakaotuunganisha pamoja. Chagueni watu ambao mnajua kabisa hawa wana kiu ya wanasimba kuona mafanikio. Na viongozi mtakaochaguliwa muelewe kiu ya wanasimba. Wanataka kuona timu yao inasonga mbele. Hatutaki kuona timu inaingia unaomba mechi ishe. Tunataka boli litembee. Boli Simba tunaoijua. Hiyo mimi na hakika tapata watu ambao wataendelea kutupa mafanikio katika Simba yetu. Sitaki kuwachosha, niwashukuru sana na nawatakia uchaguzi mwema. Tupate hao viongozi ambao wataendelea kutupa mafanikio katika klabu yetu ya Simba. Asanteni sana.